Welcome to the broadcast. My name is Grace Kuria. Now, Senate Speaker Kenneth Lusaka has directed the House Committee on Security to immediately summon Interior CS Dr. Fred Matiang'i, the Inspector General of Police Hilary Mutyambai, the Director of Criminal Investigations George Kinoti, and Attorney General Paul Kihara to explain the whereabouts of the three senators who missed to attend the Senate special sitting this morning and report to the House in the afternoon sitting at 2:30 p.m. Now, police officers surrounded the homes of the three senators demanding their arrest, a move that their colleagues have described as intimidation after they opposed the controversial third basis of sharing revenue among county governments.
Mr. Speaker, sir, to use the authority of this House that in the next 1 hour, the CS, Cabinet Secretary Interior, the PS Interior, the IG, the Attorney General, and the DCI should appear before the Security Committee of this House in the next 1 hour. No, no. You know, that is now exercising authority. We cannot just be lamenting. And Mr. Speaker, then the Security Committee should report to us at 2:30. And of course, if there is no report to give because somebody has not turned up, then we know what to do. Then we know what to do.
And when one of us is mistreated or is in the circumstances that our colleagues find in, we must stand together as a team. Therefore, I'm directing the chair of the Security Committee to convene immediately after this and get all concerned parties to give us information on the whereabouts of the three senators and report back at 2:30 the progress of where our colleagues are.
Now, and still on that, and Senate this afternoon voted to adjourn the debate on the controversial revenue debate to establish the whereabouts of three senators, including Senators Cleophas Malala and Senator Christopher Langat and Dr. Litumbesi Lelegwe of Samburu. Let's listen in to some of the deliberations.
It has been said many times that revolutions eat their children. The situation that we are facing today, the Speaker, is that we have a government that is not just eating its children, but a government that has not seen any child that it does not want to eat, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this must be stopped. You must say no, Mr. Speaker. You must give direction, Mr. Speaker, on the floor of this House. That today, Mr. Speaker, let us finish debate on the matter of the sharing of revenue among the 47 counties today. We take the vote, whichever way it goes, Mr. Speaker, we will live with it. But this idea, Mr. Speaker, that some senators could be prevented from coming here to express their views, they have become prisoners of conscience. That's what they are. They have taken a decision on how they want to vote, the people they want to associate with. They must be given a chance and opportunity, Mr. Speaker, to express that freedom, to enjoy that freedom. Mr. Speaker, with those remarks, I support.
Senator Madzayo.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, mimi naunga mkono wa kuahirisha mjadala huu kwa sababu ya wale maseneta ambao wamekuwa wameshikwa na maaskari, na hivi sasa Bwana Spika, hao maseneta hao wako ndani na wako maaskari ambao wanawaangalia. Bwana Spika, cha kwanza naweza kusema Bwana Spika, wewe uko na mamlaka kisheria ya kwamba unaweza kumwambia Mutyambai pale yako yule Inspector General ya kwamba alete wale maseneta watatu ndani ya hili bunge la Senate ili uweze kuwaona na macho yako na sisi pia tuweze kuwaona maseneta hao.
Let's consult in low tones.
Hivi sasa hatuwezi kujua hao maseneta wako wapi, lakini tuna imani ya kwamba bwana seneta, maseneta hao wako katika mikono ya askari.
What's your point of order, Senator Poghisio? Order.
Speaker, it's not my intention to interrupt My good friend there. But can you observe, Mr. Speaker, that some people now are removing their masks to talk? And Mr. Speaker, we have said we speak with our masks on, Mr. Speaker. And so I just wanted to make that point.
Okay, Senator, put on your mask, please. Let's not remove our masks when we are talking.
Bwana Spika, mimi nataka kusema kwamba Bwana Spika, sisi tuko na historia kule pwani ya watu kupotea hapa. Kama vile Seneta Mutula amesema, Mzee Mutula Kilonzo alikuwa hapa na akapoteza maisha yake. Hatuwezi kujua alipoteza namna gani, na alikuwa mbunge, alikuwa seneta. Vile vile kuna Ronald Ngala alikufa kwa barabara, hatujui alikufa kwa sababu gani. Kuna Karisa Maitha alikufa pia, hatuwezi kujua alikufa kwa sababu gani. Hivi sasa maseneta watatu wameshikwa, hatuwezi kujua watapatikana Ngong ama watapatikana wapi. Tunataka kuona ya kwamba wewe umesimama kidete, umeweza kumwambia mtu ambaye ama kumwambia mtu yoyote ambao anashika hao maseneta awalete hapa na uwaone. Sisi sote tukiwa hapa, Bwana Spika, tuko chini yako na tunakuangalia wewe kama ngao yetu. Ni lazima uweze kuteta na sauti yako isikike. Saa hizi mimi niko na Attorney General Emeritus hapa aliyestaafu, mkuu wa sheria katika Jamhuri yetu ya Kenya kwa miaka 20, na hakutakuwa na mwingine ambaye ataserve katika miaka 20 kuliko Amos Wako. Amos Wako tulikuwa naye katika lile bunge lililokwisha, na aliweza kusema, ameweza.